Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV, kama niko mbele yako ni katika hali ya kukuambia kwamba nunua parcele nyumbani kwenu. Alafu nazungumzia sana, bonga sana watu wa diaspora ambao mnanunua Burundi, Rwanda, Tanzania na kadhalika, mnashindwa kununua huku kwenu kujenga. Hizi tukio zote, maeneo yote, maeneo ambayo yako wazi, na ukiangalia upande wa chini kule bwana atageuzia kamera upande wa chini aoneshe mijengo baadhi ya watu ambao wameshajenga. Na hapa ni sehemu nyingine ambako parcele ilinunulika online mikononi mwa Kibenge TV kupitia mtu ambaye nitaongea naye hapa mwanzo mpaka mwisho, tutakuwa tuko naye ili mradi tu awaambie parcele zinapatikanaje hapa, zinapatikana vipi kiurahisi maeneo ambako mimi nipo. Njoo kidogo. Eneo ni hapa, hii nyingine baadhi ya parcele kubwa ambayo ilinunulika live, tukashuhudia kabisa watu wa Kibenge TV, tukaona kweli parcele imenunulika live. Ni kitu ambacho kinaomba tu uaminifu. Ha? Ni kitu ambacho kinaomba uaminifu, umwamini yule ambaye unafanya naye business, ila kupitia Kibenge TV naamini mzigo wako utafika salama na parcele itanunulika salama na utapata vitu vingi vya kutosha. Sio wewe peke yako tu, kianza utakuta wengine wameshaanza, wameshajenga na maendeleo yanaenda yanakwenda, kila kitu kitakuwa fresh. Ukishirikiana nasi Kibenge TV utatuelewa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Safi sana, na kitu ambacho nilitaka nikuhimize tu, nilitaka nikuhimize kitu ambacho kiko rahisi sana. Unajua siku zote ndege anakuaga mkubwa kwao, ndege kwa watu anakuaga ni mdogo, kwa sababu ukiwa kwa kwenu utajua kila mti unatereza kiaje. Sasa unapokuwa unaishi ugenini, unajenga Burundi, Rwanda, nikumbushe labda hapo nyuma enzi zile tulikuwa hatujazaliwa, wengine walivyofukuzwa Kongomani Burundi. Walifukuzwa na kutoka barabarani, unashikwa unarudishwa Kongo. Imagine atuombi hayo yatokee. Kwa mfano akitokea na ulikuwa bado hujajenga nyumbani, unafikiria mwisho wa siku utafikia wapi? Utaishia wapi? Ndio kwa maana nimekuambia ni vizuri kutafuta uwanja maeneo ya Kalinga Nord, Baraka na kote pale ambapo unapotaka wewe kununua parcele kama ipo, ila iwe tu nyumbani, ulete maendeleo kwetu kupitia KTV utaipata. Ngoja niongee na mtu ambaye KTV nafanya naye kazi katika hali ya kutafuta parcele huku maeneo ya Kalinga Nord, almaarufu inaitwa ku 25 Maison. Tunakutana mara ya kwanza na hii ni kazi yako. Jaribu kuwaelezea watu pia wapate kuaminia kwamba kitu ambacho kiko kinafanyika cha kuuziana maparcel ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake.
Ndio, ukweli upo tena wa sana. Ina maana hapa tuko Kalinga Nord. Hapa wanaita 25 Maison na wengi wameshanunua maparcele hapa, ila kuna sehemu zingine ziko ingali vide kabisa kununua parcele. Hii inapitia kwenye Kibenge TV ndo tunapitia mpango wa kununua maparcel hapa Baraka. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaweza penda kununua parcele anapitia Kibenge TV. Mimi mwenyewe niko hapa. Mimi ni mfanyakazi wao, nimekuja hapa, nakaa hapa Baraka kwa ajili ya hii kazi kununulia wenzetu ambao wako nje. Nimesema mbele kwamba kuna watu wamesumbuliwa sana kuliwa hela na wandugu sijui nini, na hapana ase mpaka mwana wa China mwana wa mwicho, hapana. Inafaa kuwa na uaminifu. Hapa tuko Baraka, kuna sehemu nyingi sana tumeshanunua, na hii ni mojawapo wa parcele ambayo tumenunua, tumekuja kuonyesha ili watu washuhudie kweli. Borne ya kwanza iko pale.
Hapa.
Hii hapa, borne ya kwanza iko pale, ingine yani parcele kubwa tu tumenunua siku hizi.
Yaani hii hapa imeshauzikana.
Hii imeshauzikana kabisa, kila kitu kiko fresh. Hakuna shida, na tunanunua kwa mpangilio kabisa kukamilika. Hatuendi kununua parcele juu ni parcele tu, tunanunua parcele tuna uhakika wa kwamba hii parcele inauzishwa na mashahidi wote wako pale.
Unakosaje kununua parcele sehemu kama hii ya VIP, sehemu nzuri, upepo na naburudika, napata upepo mzuri, hali ya hewa nzuri, maana Tanganyika inasukuma, unatakiwa na wewe kununua kwenu. Unakosaje kuleta maendeleo nyumbani? Sio poa. Kama uwezo upo, nunua nyumbani, jenga hotel, jenga nyumba, leta maendeleo nyumbani, ili mradi tuangalie kama tarafa letu la Fizi, mji wetu wa Fizi, mji wa Baraka utakuwa kama miji mingine kwa maendeleo, kwa majenzi na kadhalika. Basi cheza na hiyo hapo kamera.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Kutokana na hali halisi, watu wengi wanaogopa sana huko kwa sababu dala zimepanda bei nyingi sana.
Sasa huenda wanaweza kuwa na nia kabisa ya kununua maparcele huku, ila unasikia kwamba huku dolari kunazidi kupanda kila siku kila siku kila siku. Je, haoni kama hata bei za parcele pia zinaweza zikapanda kwa sababu dola zimepanda?
Sio kusema kwa sababu dala zimepanda ndio bei za parcele zinapanda, hapana. Na kila kitu kinapanda kwa wakati wake, kwa sababu mwaka huu sio jinsi itakuwa mwaka kesho. Ukichelewa mwaka huu, ina maana mwaka kesho utakuja ukuta pale penye palikuwa pananunuliwa 10,000, 9,000 panapanda kidogo, inalingana na wakati. Kwa hiyo wewe wai uje ununue parcele. Majengo hapa kwetu bado yangali vizuri kabisa, yangali vizuri. Si mchanga wa Forodhani wa Tanganyika wanafanya kazi hapa, tuna majiwe hapo juu.
Yanatoka hapo juu mlimani hapa.
Mawe yanatoka hapo juu mlimani, si mnaona mlima ule una majiwe mengi tu. Kwa hiyo kujenga hapa kwetu bado kuna urahisi kidogo, kuna urahisi kuliko kwenda kujenga sehemu mbalimbali, tena sehemu za kigeni, unaona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo labda bei ziko zinapanda kutokana, nikiangalia upande wa chini kule nyumba kabisa, nyumba zinajengwa tena nyumba za kisasa huku nyumba zimegongwa, ndo kwa maana labda bei inazidi kupanda sana eh?
Kwa kweli nyumba za kisasa zinajengwa na zinajengwa kwa wale ambao wana nania kujenga kwao, wana hamu ya kujenga kwao, ndio zinajengwa. Na kweli bei inapanda baada ya siku na baada ya mabadiliko, jinsi majenzi yanaenda hivyo. Kwa hiyo wewe ingekuwa cha lazima uje ufanye haraka, bado ni patupu kwetu kabisa, kwetu bado ni patupu. Unaona, sehemu nyingi ziko vide za kuja kujenga, kununua mauwanja. Kwa hiyo ukichelewa ndo pale mko mnasikia kwamba bei imeshapanda sijui nini sijui nini. Kwa wale walioanza walinunua bei nzuri tu, na mpaka sasa hivi kabisa bado bei ingali salama, ingali vizuri sana. Unaona, kwa wale wako Kinshasa wapi wapi, sio kwamba mpaka ma diaspora tu, a yeyote mwa amepata hela zake, yuko sehemu mbalimbali, anaweza kuja ananunua parcele kupitia Radio TV nani Kibenge TV, ni safi tu.
Na kitu kingine labda huku niulize swali, huku wanajenga tu ni Wabembe ama kuna Mfulero mwingine anaweza kuwa yuko nje akawa na shida kununua parcel huku Baraka? Sijui wewe kama vile komisioneri unafanya kazi tu unadili na Wabembe ambao wako nje ya Kongo ama Kongo kama wako mbali tofauti na hapa Baraka inakuweje, ama wote pia?
Hapana, wote kwa jumla wanakuja wanunua mauwanja kwa sababu hewa ya Baraka wengi wanaipenda. Baraka tuko karibu ya Tanganyika, tuko karibu ya mlima, kwa hiyo hapa katikati hewa ya Baraka wengi wanaipenda sana. Watu wote wale wa nchi pembeni wanakuja wananunua tu. Wote wanakuja wananunua tu, sio kwamba Wabembe, lakini ingelenga Wabembe zaidi kwa sababu ndo wenye kwao.
Sawa, hii hapa ni ya kwanza. Tutakutana tena upande wa chini kule na mzee katika hali ya kuonesha miradi na kazi ambazo yuko anafanya. Unampa plan, anakutafutia uwanja, anakukamilishia kila kitu kuanzia vitambulisho, makaratasi ya serikali na kadhalika. Mimi kama mimi tu Marshal Rashid Lusambo Brino ningekushauri ndugu ambaye unanifuata sasa hivi kwenye KTV, nunua parcele muda mwafaka. Nunua parcele bei zikingaliki nafuu. Nunua kabisa, usisite, ulete maendeleo nyumbani. Itakuwa jambo la furaha, na mimi siku nitasimama kabisa sema da, huku Mama Dorcas amenunua parcel kwa Maison 25, aiza huku CEO wa Kibenge TV naye pia amenunua huku. Naweza nikaenjoy nikafurahi vya kutosha kwa sababu ni maendeleo ya nyumbani. Kwa hiyo usikose kutufollow, kusubscribe channel yetu pia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kuambiliwa kuna uongo, shuhudia kwa macho. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa ni Baraka Makampanye ndio sehemu inaitwa juu ya Eta Major. Moja kati ya zile parcel ambazo Kibenge TV inakwambia kwenye ile show ya Tujenge Kwetu, ni show ambayo inafanya baadhi ya waandishi wengi wa habari. Kibenge TV tunafanya waandishi wengi wengi sana, na hii imeletwa nami Marshal Rashid Lusambo, nyuma kamera niko naye KF CEO wangu. Mpenzi mtazamaji, kwa mengi na zaidi nitaka nikuoneshe kwamba zile shughuli ambazo tuko nazo za kuuzisha mauwanja, wewe mtu ambaye yuko nje, mbembe ambaye yuko nje, kumbuka kujenga kwenu, kumbuka nyumbani, fanya maendeleo nyumbani, usifanye maendeleo nje ya nchi, ili ulete heshima nyumbani, ili sisi Wabembe pia tuonekane kuwa ni kabila kubwa ambalo linafanya makubwa kwao. Moja kati ya zile parcel ambazo Kibenge TV iko na kuuzishia online, na huku pia tutakutana na moja kati ya mtu ambaye anashughulika na Kibenge TV katika hali ya kuuzisha zile. Unaweza ukawa na shida kutafuta uwanja, jamaa anakurahisishia mambo unayapata. Ngoja kwanza kule upande wa kamera idili tukuoneshe uwanja mzima ulivyo ukoje. Nikiangalia ukubwa wa uwanja ni 26 sur 14, yani urefu inachukua mita 26, upana inachukua mita 14. Kwa mengi na zaidi pia tutaongea na mtu ambaye alisaidia uwanja huu kupatikana, ambaye tunafanya naye kazi Kibenge TV, mmoja kati ya watu ambao wanashughulika na hii kazi ya kutafuta viwanja huku Baraka City. Watoka Uvira, ila tuna mtu hapa ni Kibenge TV.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilivyokuambia, utapata fursa ya kukutana na moja kati ya watu ambao tunafanya nayo kazi mjini Baraka kwa tarafani Fizi, ili upate kujua ukweli wa mambo. Maparsele ziko, utashuhudia na utapata ukweli, kwa sababu sisi waongo tunafanya kazi ili wewe mtazamaji wa Jiwe la Wote upate kuridhika. Habari yako?
Mzuri jamaa.
Mbele ya Kibenge TV, tujitambulishe upate kujua.
Jina langu naitwa Azokola Sende kwa jina maarufu Vaneke.
Vanek. Na natumaini kwamba hii kazi si geni sana kwako, maana wengi wanabisha kwamba sisi hatutafutiani mauwanja ama watu wako nje hawanunui baadhi ya maparsele. Nadhani wewe ni mmoja ya mtu wa Kibenge TV ambaye unashughulika nayo kazi hapa Baraka. Labda uambie, ueleweshe, je, ni kweli watu wa nje hawanunui maparsele hapa ama wananunua?
Ndio, watu wa nje hapa wananunua maparsele tena kwa wingi, na ningiwasihi wazidi kununua maparsele. Mimi ni mmoja wa watu wa komisionera ambaye nanunulia watu wa parcele hapa nje, hapa nyumbani, na hii ni parcele ya kwanza watu wanaweza kuona kwa hii ambayo nimenunua kwa leo, na niko na parcele nyingi tu zenye nishanunua hapa Baraka.
Na hii hapa ni mojawapo ya zile parcele ambazo labda tungetembea kwa urefu tujue, watu wajue kwamba labda hii parcele kwa kama nilivyosema pale, nikiangalia uliniambia kwa upana ni 36 sur 14.
Ndio. Ni 25, 26, 26 sur 14, ninunua kwa bei chache tu, bei rahisi sana.
Bei rahisi sana. Na kuna watu wengi sana ambao wako nje ya nchi, wako hapa Baraka, wako Uvira, wako hii hapa pa Kongo, labda anaweza kuwa Kinshasa pia ni mbembe hapa Fizi, anatafuta parcele, anaweza akakupata aje ili apate bei kwa urahisi, kwa sababu ange pesa nyingi sana kununua parcele na inahitaji kitu uaminifu.
Ndiyo, kwa kunipata kwanza ni kupata namba zangu za simu. Cha pili ni kujua avenue yenye mimi nakaa, na cha tatu ni kunitafuta kwenye TV, Kibenge TV, ndo cha tatu. Hapa nimeshanunua parcele, na hii parcele naweza kusema ni parcele ya 7 au 8 nimeshanunua hapa kwetu Baraka, za watu wenye wako nje. Na tunaweza kuomba watu wengine wenye wako nje, hususan Wabembe zaidi, wanaweza kuja, tunawanunulia parcele kwa sababu tuna mradi wa kujenga kwetu. Ndio hivyo.
Na hapo labda tunaweza tukatembea unionyeshe ukubwa wa parcele hii.
Ndio.
Na tofauti na hiyo, labda tuzungumzie kitu. Uliambia watu kwamba kuuzisha parcele. Mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni missionary. Alisema kwamba hapa parcel zinanunulika kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo labda inatokana na ukubwa wa parcele, ni bei rahisi kutokana na ukubwa wa parcele ulivyo. Kwa hiyo labda tuseme kwa wale ambao wananunua nje ya nchi, wananunua Burundi, Rwanda, Tanzania, hawapendi kununua parcele huku, na hata kama kinunua kwamba itapitia mikononi mwako, zina mafaa upande wao, sio upande wako. Watu kama wale ambao hawapendi kununua uwanja na wajenge huko nyumbani, unawaambia nini?
Sio vizuri, sio vizuri kwa sababu tunafanya maendeleo ya kwetu.
Tunavyofanya maendeleo kwetu, tumeenda huko nje kutafuta ili tujenge kwetu. Na ni vizuri sana kujenga kwetu, ni kitu cha lazima.
Na upande wa juu kule sehemu ambako watu wa diaspora wengi wamejenga sana, kule ambako tulipotoka, kuna baadhi ya parcel ambazo yani unatumia kule tu ama na huku hii, yani hapa Mwibaze je na kadhalika. Kuna zingine parcel zipo ambazo labda watu wanaziuzisha ila hazijapata wateja, na ndio hapo na watafutia wateja waangalie labda wataonekana zile parcel zionekane.
Ina maana kwa sehemu ya Baraka, sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ukija ukihitaji parcele, mimi nitakuwa pale kwa kuuzia parcele. Ina maana kule nimeshanunua parcele ku 25 maison, zaidi sana ndo kwenye watu wa Ulaya wanajenga sana. Nimeshanunua parcele Mwibaze, hapa Makampani hapa tuliko bo, na sehemu zingine nimeshanunua parcele. Sasa hela za kununua parcele inalingana na parcele. Kama iko kati ya mji ina bei yake, kama iko pembeni ina bei yake, lakini ni bei nzuri tu, utofauti na kununua Bujumbura, kununua Dar es Salaam, kununua Uvira, ina tofauti.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kaa kando na TV yako, mimi nitakueleza huyu misioneri anashughulika vipi na Kibenge TV, maana ukubwa wa Kibenge upo Uvira, yeye anaishi Baraka. Acha kwanza niweke mic pembeni, dili na kamera ya Kibenge TV ikoneshe hali halisi, ukubwa, mwanzo mwisho na mipaka. Niko na wewe katika hali ya kukonesha hivyo. Mzee, tuoneshe wateja wetu mazingira, mipaka na kadhalika.
Parcele nzuri sana hii.
Naiona kabisa hii ni kazi moja nzuri sana ambayo unaifanya. Kwa hiyo watu tu wazalendo ambao wako nje wajenge nyumbani, jambo la msingi. Labda nikupe mic pia uanze kufasiria mpaka ukoje hapa.
Uwanja wetu unaanzia hapa, unaanzia hapa kwenye huu mti, tunaenda hivi, tunaenda, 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 tunafika mpaka kwenye huu ukuta.
Baba, hii hapa kuonekana, yes. Yes baba. Huu ukuta
Huu ukuta ndio mwisho. Ina maana kutoka hapa na pale kuna mita 14.
14.
14 kutoka hapa mpaka pale.
Isitoshe jamaa ambaye alijenga hapa, hichi kibambazi kipo kwenye mpaka, yani akiingia huko
Ina maana hapa ndio mwisho.
ndio mwisho.
Hapa ndio mwisho kabisa, akiwa kwenye mpaka. Sawa.
Njoo na kamera baba, nifate ili watu wajue Kibenge TV tunafanya nini. Je, hii business ni kweli inafanyika au vipi? Uaminifu wako na sisi, hii hapa ni timu kubwa sana Kibenge TV, jiwe la wote. Mpenzi mtazamaji, njoo tu na mimi baba, nifate huku. Nifate tupate kuonesha watu ambao wako nje wajue kwamba tunafanya nini Fizi, wananunua nje wanashindwa kujenga nyumbani, wakati bei ziko rahisi za kununua uwanja. Itakuwa very sana kama watu watapata fursa kununua nyumbani, tujenge na sisi Baraka yetu ili iwe vile kamilike kweli, itakamilika kupitia mijengo na business kama inaona jiwe hapa mpaka huu.
Ndio kama hivi kule tulisema kwamba ni mita 14 na hapa ni mita 14 kwenye hili jiwe. Kuanzia hapa
Geuka baba wakuone vizuri, wakuone kazi unayoifanya. Wanataka kuona.
kuanzia hapa kwenye ile jiwe tunaenda
Ndio. Jiwe ili hapa penzi mtazamaji, tunaenda. Hiyo hapo ndo mpaka huo. Ile 26 14 ndio hapa tuko tunaitafuta ili upate kuelewa ni kweli au vipi. Kibenge TV, jiwe la wote baba.
mpaka kwenye huu mti.
Ya. Yaani mpaka kurudi kule ambako tulipotokea.
Hapa na pale kwenye lile jiwe ni mita 14 kama tulivyohesabu kule chini. Sasa kwa kushuka kwa urefu ni mita 26 kwa urefu.
Kwa urefu, upana hivi na nini hivi.
Hivi upana, hivi ni upana, urefu ni hivi kushuka kwa chini
26.
26, 14.
Hivi kwenda hivi 10. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilivyopata nikwambie kwamba elewa, acha nishukuru uongozi wa Kibenge TV kwa hii kazi ambayo mnaifanya kuuzisha mauwanja ama kutafutiana mauwanja online. Ni jambo moja nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Kibenge TV. Nitamuuliza swali moja la mwisho. Ilikuweje wewe kukutana na Kibenge TV na mkawaza sana ili kuanza kuuzisha mauwanja kupitia TV yetu hapa online na watu wakaanza kununua mauwanja? Kwa sababu si mara ya kwanza, mara pili napokea pesa na kuuziana mauwanja. Ilikuwaje hiyo?
Asante sana mtangazaji. Zaidi sana watu walihangaika. Watu walihangaika, watu walikuwa nje walihangaika, na wengi sana waliliwa pesa na ndugu zao. Tunaweza kusema hivyo. Tukaona tufanye radio ya
TV
radio TV ya kufanya miradi ya kununua mawanja kwetu, hata na kujenga pia itakuja. Hata na kujenga pia hii radio itakuwa nasimamia kujenga. Ndio maana tulifanya hivyo kwa kujiunganisha, tuwe tunanunuliana viwanja, Kwa wale wenye wanahitaji, wenye wako nje. Cha lazima ningesema ni kwamba hapa tumemnunua huu uwanja. Unaona ni huu uwanja uko kati ya mji. Ni uwanja mzuri sana. Barabara iko chini kidogo tu hapo, barabara namba 5, barabara kubwa. Ehe, barabara iko chini kidogo. Hapa ni juu ya Etat Major. Ni uwanja mzuri sana. Kwa yote ambaye anaweza hitaji kununua uwanja, kwa kweli anakuja kwa Kibenge TV, watawashughulikia kwa kununua uwanja huo.
Yaani ili kukupata rahisi sana inapitia kupitia mjengoni. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia kwa chini pale studio itakupa namba Kibenge TV, utajua mengi. Mimi ni Marshal Rashid Lusambo Brino, nyuma kamera nilikuwa naye CEO GKF. Asante.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.